Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo wa ligi ya mabingwa hatua za awali, Yanga dhidi ya Rivers United umemalizika kwa Yanga kupoteana kwa goli moja wakiwa nyumbani kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Sasa baada ya Yanga kupoteza mchezo huo, wengi pia wanatamani kufahamu Haji Sunday Manara ni kipi amefunguka baada ya mchezo huo, kumalizika, na hiki ndicho ambacho Haji Manara ameweza kufunguka. Sasa kabla sijaelekea kwa kile ambacho Haji Manara amefunguka baada ya Yanga kupata matokeo hayo, Haji Manara aliposti kikosi cha Yanga kabla ya mchezo huo haujaanza, kikosi ambacho kilikuwa na Djigui Diarra ambaye alikuwa ni golikipa, Kibwana Shomari ambaye alikuwa ni nambari 2, nambari 3 alikuwa Adeyum Saleh, nambari 4 alikuwa ni Dickson Job, nambari 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Mukoko Tonombe, 7 Jesus Moloko, 8 Zawadi Mauya, 9 Heritier Makambo, 11 Faisal Salum, nambari 10 huyo, lakini pia 11 Yacouba Songne. Huku pia wachezaji wa akiba akiwa Ramadhani Kabwili, Paul Godfrey, Yani Kibangala, Abdara Shaibu, Deus Kaseke, Farid Mussa, Ditram Nchimbi, Yusufu Athumani pamoja na Saido Ntibazonkiza, huku akiandika ujumbe huu: iliyobaki ni dua na sala zenu wa Tanzania na wanayanga wenzangu, inshallah tutashinda jioni ya leo. Yanga the return of champions. Sasa baada ya kuposti kikosi hicho na kuandika maelezo hayo, mwisho wa siku Yanga ikapoteana kwa goli 1-0. Sasa Haji Manara akaja na ujumbe huu baada ya matokeo hayo, akaposti matokeo huku akaandika ujumbe huu: Alhamdulillah, tunazo dakika 90 nyingine za kupambania timu yetu. Chini ya jua hili hakuna kisichowezekana. Tupeane pole kwa matokeo ya leo, lakini tusikate tamaa. Huo ndio ujumbe wa Haji Manara ambao uliandika. Tunafahamu Haji Manara alikuwa afisa habari ndani ya klabu ya Simba na sasa amehamia Yanga, lakini pia tangu ahamie ndani ya Yanga mambo ni magumu, hakuna ushindi mpaka sasa ambao ameufurahia. Huenda pia bahati yake haipo kwa sasa. Huenda tukaiona Yanga mbeleni ikaanza kushinda ushindi wa mara kwa mara, lakini pia Haji Manara tangu atue bado Yanga haijaweza kushinda. Lakini pia kwa upande wako una kipi cha kuzungumza juu ya kile ambacho amezungumza Haji Manara baada ya matokeo hayo, lakini pia kwa aina ya kikosi cha Yanga jinsi ambavyo unakitazama Yanga kwa aina ya wachezaji watakwenda kufanya comeback huko nchini Nigeria na wakarudi Tanzania na ushindi? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito Jeiara, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.